Sivukulie maji. Na maji kesho asipotoka tunajua kwa
Unachokishuhudia hapa ni furaha ya mashabiki wa Mbao FC ambao wamewatangulia goli moja DAWASA FC wazee wa maji Chalinze katika Ndondo Cup iliyoanzishwa na jeshi la polisi Chalinze kwa ajili ya kupunguza uhalifu mdogo mdogo ambao umekuwa ukijitokeza mitaani kwa wale vijana ambao shughulishi na shughuli mbalimbali za kuzalisha mali kwa halali na ambao hawana tabia njema. AyoTV na millardayo.com imezungumza na kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi Chalinze SSP Mdoe ambaye anatuelezea ya kwamba ndani ya wiki 3 wamefanikiwa kupunguza uhalifu sana, na hii ni baada ya vijana kugombania kombe la mbuzi na wengine kupata ajira za kudumu kutoka DAWASA kupitia mashindano hayo. Mechi hii imemalizika kwa kufungana goli 1-1 kati ya timu hizo mbili na DAWASA FC kuibuka bingwa kwa mikwaju ya penalty na kupewa mbuzi wawili na cheti, huku Mbao akipata mmoja na cheti. Ni kwa nafasi ya kufurahia raha ya mpira wa Uswazi kutoka hapa Chalinze. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Mulilie.
Hii ligi ya mpira ambayo tumeanzisha imeanza tangu tarehe 9 mwezi huu wa 7 mpaka ambapo tunahitimisha kwa fainali leo tarehe 30 mwezi wa 7 2022. Lengo la kuweza kuwa na mashindano haya, tumefanya mashindano ya tumeunda hii timu ambayo ina timu 8 ikiwa na lengo la kuweza kuwakusanyisha vijana pamoja kwa kuweza kuzuia uhalifu, kwa sababu tunajua ukiwachukua watu kuweka pamoja tayari ile mentality ya kuweza kwenda kufanya uhalifu itaisha na badala yake watashiriki katika michezo. Michezo itawajenga katika afya, lakini vile vile inatupa fursa sisi kuweza kuwa karibu na wananchi wetu, ambapo ukishakuwa karibu na wananchi ni rahisi vile vile kuweza kupata taarifa za kiintelijensia. Tunaweza kujua ni makundi gani yanahusika na uhalifu, wako wapi. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujua kwamba katika operation zetu tunajua kabisa wahalifu wako wapi. Lakini hawa vijana ambao wameunda hizi timu 8 ambazo zinashiriki ambazo zimeshiriki kwenye ligi hii, ni kwamba muda wote wanakuwa wako busy kuweza kufanya mazoezi na kuweza kuendelea na ligi ya mpira hii. Kwa hiyo utakuta kwamba baada ya kuweza kufanya vitendo vingine vya uhalifu wako busy, lakini wanajenga afya zao pia. Lakini tumeona kuna faida nyingi ambazo tumepata. Mfano, takriban wiki 3 tangu tuanze mashindano haya, ukiangalia hata ule uhalifu mdogo mdogo ambao unaleta kadhia kwa wananchi umepungua. Ukipita utakuta kumetulia kabisa, kwa sababu watu kama unavyoona kwamba wako uwanjani hapo wamekusanyika, watu zaidi ya 800 wako uwanjani wanaangalia mpira. Hebu just imagine kama tungekuwa na ligi hii, ina maana watu hao kila mmoja angekuwa mtaani huko na uwezo ukajua miongoni mwao pia wangeweza kuhusika na uhalifu. Lakini umeona faida, mfano kama hii timu ya DAWASA ambayo imeingia fainali leo. Hawa wachezaji wameajiriwa na DAWASA. Yaani walichukuliwa kwenye tulianzisha mpira, wakawa wanakuja wanafanya mazoezi, manager wa DAWASA na yeye anacheza mpira, baadaye ameona ni potential kuweza kuanzisha hii timu. Kwa hiyo amewachukua na wao vijana wote wana ajira. Kwa hiyo unaona kuna faida pia kwamba vijana wana ajira lakini pia wanacheza mpira. Bize ili mradi wasikae kwamba kwa mwaka mara moja, hapana, itakuwa ni mwendelezo. Kila baada ya miezi mitatu sisi tutakuwa tuna ligi kama hizi. Timu ya polisi ni miongoni mwa timu 8 ambazo zimeshiriki Polisi Chalinze, na inafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya hatujaingia fainali. Kwa hiyo tutapata na sisi cheti cha ushiriki pia. Na kwenye timu yetu ya polisi hii tuna askari ambao ndio wengi, lakini tuna raia wachache, lakini wengi ni askari ambao wanacheza kwenye timu hii.
Fika huko ligi kuu lazima tufike, kwa sababu tunaanzia chini kabisa. Tutaanza ligi daraja la 4, timu ligi ya mkoa, ligi daraja la 4 mpaka tutafika ligi daraja la kwanza. Mwisho wa siku tutafika ligi kuu. Ndio lengo letu na ndio lengo la kutengeneza uwanja huu kwa ajili ya kuleta hamasa na kufikisha timu yetu mbali.
Msukumo wangu kama kiongozi wa huduma hapa Chalinze ni kutumia nguvu kazi ya vijana kwanza kwenye swala la uzalishaji. Tunakimbizana na miradi tofauti tofauti ya kuunganishia wateja majumbani kwa maana ya maji. Kwa kutumia vijana maana yake tumekuwa na uwezo wa kuwafikia wateja wengi, kuwachimbia mabomba na kuwapelekea majumbani, lakini spidi ya kijana kwenye utendaji wa kazi kwa maana ya uchimbaji wa mabomba na spidi ya mtu wa makamo kidogo ni tofauti. Wakati ligi tunaanza tulikuwa na maunganisho ya wateja ndani ya mwezi huu wa 7 unaenda kuisha 32. Leo tunapozindua rasmi zoezi hili siku ya fainali, tumekuwa na ongezeko la wateja 17, kwa maana ya wateja wale ambao kimsingi kipindi cha nyuma walikuwa hawawezi kuunganisha maji majumbani. Tumewekea mfumo mzuri na sasa wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za maji zinafika kwenye maeneo yao. Kimsingi tuko Pwani.
Na sisi watu wa Pwani, dhana yetu kubwa ni kwamba nitakachokuomba chochote kile kwa njia moja au nyingine, hata kama utasema nafsini mwako utanisimanga. Sasa kama DAWASA kauli mbiu yetu ni kwamba kwa nini unisimange hata nafsini? Sisi tunakupa fursa ya bure, fursa nzuri ya kuweza kufika DAWASA. Sasa tunakufikia kwa njia moja au nyingine na unaunganishiwa maji na mwisho wa siku unaendelea kuenjoy huduma ya maji ya DAWASA, maji mengi ambayo yamefika Chalinze kwa sasa.
Babu anakufa huyo, babu nguvu hana. Babu hana nguvu huyo. Ah, wewe sio kweli. Ali tulia, ali tulia. Ali tulia. Ali tulia. Ali tulia, tulia mwanangu, tulia sana jazba mwanangu, tulia. Tulia mwanangu. Ali tulia, Ali tulia. Ali tulia. Tulia Ali. Hey! Wewe! Waende wapi? Waende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Nakubali.
Waambiwe DAWASCO wale wakate maji leo, si mvua itanyesha ipo.
Yalaumiwe. Twende. Fuate.
Kushukuru DAWASA. I'm so happy, I'm so happy.
Mkichinja mtukaribishe.
Sawa mkuu.
Mshindi wa pili.
Kiukweli kwanza mimi kwanza ni shabiki wa DAWASA. Tumefarijika sana kuchukua ile kombe kwa sababu michuano mingi sana huwa tunaishia nusu au robo. Kwa hiyo hii tulivyoingia hadi finali tumechukua, kiukweli tuna furaha sana, furaha kubwa sana.